TRA ina uzoefu mkubwa katika kukusanya mapato ya serikali, inavyo vituo vya kukusanya kodi na mapato mengine ya serikali katika wilaya na mikoa yote ya nchi yetu. Lakini pia wote ni mashuhuda kwamba TRA imefanya kazi kubwa kujenga utaratibu wa kisasa zaidi wa kukusanya mapato ya serikali, ikiwa ni pamoja na kutumia benki, ikiwa ni pamoja na kutumia njia za kisasa za kielektroniki kukusanya mapato. Lakini hata upande wa ukusanyaji wa kodi yenyewe ya majengo, wameshawahi kufanya hiyo kazi nyuma kwa kipindi kifupi, lakini hata kama watumishi hawatatosha, Mamlaka ya Mapato Tanzania imepewa uwezo wa kuwazima hata baadhi ya watumishi kutoka popote serikalini, katika serikali za mitaa, katika serikali kuu, ili wasaidie na kuhakikisha kwamba kodi ya majengo inakusanywa ipasavyo. Nyinyi ndugu zangu mnajua na wananchi wetu wanajua, katika maeneo ambayo hatufanyi vizuri ni katika ukusanyaji wa kodi ya majengo. Lakini nchi hii haiwezi kujengwa bila sisi kukusanya kodi ipasavyo. Kwa hiyo hii hatua imechukuliwa ili tushughulikie tatizo hili la wananchi wengi kutolipa kodi ya majengo. Na kodi hii itatozwa kwa kuangalia mazingira ya eneo husika. Na wajibu wa TRA itakuwa ni kutoza na kukusanya hayo mapato, na katika kufanya hivyo watashirikiana na halmashauri husika, waziri mwenye dhamana ya fedha kama nilivyo sasa atashauriana na mwenzake wa TAMISEMI kupanga zile viwango vya kodi ya majengo. Lakini TRA ndiye atazikusanya, na akishazikusanya pesa hizo zitawekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Na zikishafika huko, mgawanyo wa hizo fedha basi tutazipanga kwa kuzingatia bajeti za halmashauri husika. Nataka kuwaondoa hofu halmashauri kwamba uamuzi huu wa serikali umechukuliwa ili tukusanye ipasavyo, badala ya utaratibu wa sasa ambapo haikusanywi ipasavyo na serikali kuu inawajibika kila mara kupeleka fedha halmashauri kuongezea kwenye kile kidogo wanachoweza kukusanya.